Bora. Madarasa inamtafutia mtoto mlezi bora. Lakini la pili, jaala Allahu taala al-umma makanatan khasatan fil usra wal fil usrati wal mujtamaa. Mwenyezi Mungu amemjalia mama nafasi ya pekee kabisa katika familia na katika jamii. Na katika Uislamu huwezi ukapata radhi za Mwenyezi Mungu hata kidogo kama mzazi hana radhi na wewe. Mtu ataswali swala tano, atafunga Ramadhani, atakwenda hija, atatoa sadaka, atafanya khairati baada alkhairati, lakini radhi za Mwenyezi Mungu hazipatikani kwa mtu huyo kama hana radhi za wazazi wake. Ndio maana tukasema kwamba jaala Allahu taala al-umma makanatan khasatan fil usrati al-mujtama, lakini Mwenyezi Mungu akampa cheo, nafasi ya pekee kabisa mama katika familia. Mama akapewa nafasi kubwa. Nyinyi wakina mama, Mwenyezi Mungu amewapa nafasi kubwa sana katika Qur'an. Lakini wazazi wawili wote, Mtume anasemaje? Man ardha walidaihi, au katika riwaya nyingine pia man ardha walidaini faqad ardha Allah. Yoyote atakayewaridhisha wazazi wawili ni wazi amemridhisha Mwenyezi Mungu. Hapa maana yake ni nini kwa mujibu wa darasa yetu? Maana yake ni hapa madrasa inamfundisha mtoto sasa, inamuingiza kitu mtoto kuhusu nafasi ya mzazi wake ndani ya maisha yake ya kila siku. Ndio sema man ardha walidai, atakayemridhisha. Tumesema hapa muda sio mrefu, ridhaa ni jambo kubwa sana. Yaani mtoto ifikie mama na baba amuone furaha mtoto na amkubali mtoto, ampende mtoto kwa zile tabia. Mtoto hapendwi na hafurahikiwi na wazazi wake kama akiwa na tabia mbaya, haiwezekani. Hakuna mzazi katika ulimwengu aliyeumbwa kumridhia mtoto na tabia mbaya, labda kumkubali. Kuna wanaowakubali watoto wao pamoja na tabia mbaya, lakini hawaridhii. Alivyoumbwa mzazi, ule uzazi tu namna ulivyoumbwa, haiwezekani kuridhika mtoto wake akiwa na tabia mbaya. Hakuna mzazi anaweza kuona furaha na akaona jambo la kawaida kuambiwa mtoto wako anajiuza, mtoto wako sheitani fulani, mtoto wako kadha. Kumkubali atamkubali, huyu ni mwanangu, sina namna ya kumfanya, lazima nimkumbatie tu, lakini haridhiki. Hakuna mzazi atakayeona tabu kuambiwa mtoto wako ana tabia nzuri sana, ana furaha sana, ni mtu wa kijamii, anapendeza katika jamii. Kila mzazi anapenda, hata kama yule mzazi sio mtu wa maadili, anapenda. Sasa Mtume Muhammad akasema huyo mtoto atakayefikia hatua ya kumridhisha mzazi wake, maanake mtoto atakayekuwa na akhlaqi, tabia nzuri, hizo tabia zinazokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, hizo tabia zinamridhisha mzazi wa aina yoyote ile. Faqad ardha Allah, huyo hakika amemridhisha nani? Mwenyezi Mungu. Sasa hapa ndio maana tukasema kwamba ridha Allahu muqayyad birridha walidain, radhi ya Mungu imefungwa. Yani ili upate radhi ya Mwenyezi Mungu lazima uwaridhishe wazazi wawili. Sasa kwa msimamo huu na mafundisho haya ya kimadrasa, tunapata nafasi sasa ya kuweka nukta ya pili muhimu kabisa kwamba madarasa inamtambulisha mtoto thamani ya baba yake na mama yake. Muda, siku si nyingi sana tulizungumzia thamani ya madarasa kwa mzazi, tukaangazia sana katika nchi zilizoendelea kwamba nchi zilizoendelea ni kwamba moja katika watu ambao wamewahi kuishi huko Amewahi kunihadithia akisema kwamba kuna vile vituo vya kuwalea wazazi wale, na sio kwamba akikupeleka kwenye kituo mtoto ni kwamba kakupenda. Hapana, hakuna anayeweza kupenda ni wazee wanawekwa mahala maalum. Hapo mahala maalum ni kweli wanapata huduma, lakini wamekuwa ni dumped. Alewa dampu ni mtoto. Kwa nini awe mtoto? Huyu mtoto hajapata malezi ya kujua nafasi ya nani? Nafasi ya mzazi. Yule mzazi hajaugusa moyo wa mtoto. Kinachoweza kuleta mukharana, connection kati ya mzazi, moyo wa mzazi na moyo wa mtoto ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Ndio anaweza kukufahamisha thamani ya mzazi. Sasa anayejua thamani ya mzazi wake hawezi akawa tayari kukaa mbali na mzazi wake na akamdampu. Serikali ya China wakati fulani iliwahi kutangaza kuona tabu wale wazee wanaowekwa kwenye vituo maalum. Wakataka kwamba Wachina wasomeshwe taratibu za kidini ili watoto wajue thamani ya wazazi wao, kwa sababu wale wazazi hawana thamani kabisa. Na hivi tukaishiria katika darasa hiyo ninayozungumza, niliyozungumza wiki moja iliyopita, tukaishiria kwamba ni kwa sababu wazazi wenyewe wanaharibu. Moja wa uharibifu wazazi wanaofanya ni kwamba elimu hii ya madarasa hii haina maana yoyote, haina maana yoyote. Uislamu haukatazi mtoto kusoma shule, unasisitiza sana mtu aitafute elimu mahala popote alipo, na Muislamu awe mtu wa kielimu. Lakini madarasa ni vituo vya tabia. Niliwahi kwenda South Africa, nikatembelea madarasa moja. Jambo lilolikuta la ajabu. Kuna mahala ambapo nimekuta kuna chumba ambacho nimekuta watoto ambao sio Waislamu na chumba kingine ni Waislamu. Nikamuuliza mwalimu, hii ni nini? Maana yeye ndo kanitambulisha kwamba huku sio Waislamu, huku Waislamu. Mbona hivi? Inakuwaje unasomesha madarasa ya watoto ambao sio Waislamu? Asema hapa South Africa kuna tabu kubwa sana wazazi na watoto wao. Tabu ni nini? Ni kwamba mzazi hana nafasi kabisa kwa mtoto. Mtoto anaweza akamshtaki mzazi wake. Sasa tulipoanzisha madarasa hii, hawa watoto wa madarasa kwa wazazi wao walikuwa wanaonyesha tabia za ajabu kabisa. Walikuwa wanaonyesha tabia kwamba baada ya kula anaondoa vyombo na anaenda kuviosha. Asubuhi anaamka anamsalimia mzazi. Halafu mzazi akimsemesha anakuwa na unyenyekevu, anaelekezeka kila anachoelekezwa, anamtii mzazi wake, anamuonyesha heshima mzazi wake. Tabia zile ikabidi waulize watu, hawa watoto wanasomeshewa wapi? Hawa watoto tabia hizo wamepatia wapi? Ambia kuna kituo fulani cha Kiislamu pale wanafundishwa mambo haya. Basi yule akaombwa atalipwa kiasi wanachotaka cha fedha, lakini afundishe tabia za Kiislamu. Hakuna mzazi anayependa kupigwa mateke na mwanaye eti kwa sababu ni mwanaye. Yupo? Kuna mzazi anayependa kutukanwa na mwanaye? Kuna mzazi anayependa kunyanyaswa na kudhalilishwa na mwanaye? Hakuna. Lakini wazazi wa namna hiyo sasa hivi wanapatikana kwa sababu watoto wengi hawakusomeshwa dini. Kwa hiyo inafikia hatua mtoto anamwambia mzazi wake, hata wewe ungechelewa mimi ningekuzaa wewe. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu hajui kwamba Qur'ani iliwahi kumwambia wala taqul lahuma uffin wa qul lahuma qawlan karima, mafundisho ya Qur'an. Usiseme kumwambia mzazi wako neno dogo, hata watu wameishiria ni lakini zaidi ya ni neno ambalo kumguna mzazi wako kakuta haitakiwi katika Uislamu.
Lakini sema uambie maneno mazuri. Sasa mtoto ambaye haya ndo mafunzo, anakuwa na hali ile mpaka akiwa mtu mzima, na mzazi wake amekuwa ni mtu mzima, yule mzazi wake ananufaika na huyu mtoto. Ndio maana tukasema nukta ya pili hiyo ni ya mzazi. Kwa hiyo tunaweza tukaiweka kwamba madarasa pia ni mkombozi wa mzazi. Mzazi anapata tamu ya mwanaye, anapata tamu ya mwanaye, ladha ya kuzaa, lakini bila kumtia hofu ya Mungu, kumjua Mwenyezi Mungu, itakuwa umezaa, lakini utakuwa una masikitiko kila siku. Utasema kila siku natamani, natamani. Kwa hivi vituo hivi vya madarasa hivi ni vituo vya thamani kubwa sana katika hii dunia, kwa sababu binadamu wa namna alivyoumbwa anapenda sana kuambiwa kwamba hapa kwanza, alafu na huko ndo iwe. Je, hapa nanufaika mimi vipi? Duniani hapa unafaidika sana, unaepuka na fitina nyingi kama utashikamana na sheria za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo ndio maana Qur'ani ikasema, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Haya ni mambo ya madarasa sasa, kwamba ikiwa watakushinikiza wewe, watakulazimisha lazima unishirikishe mimi Mwenyezi Mungu, wazazi wako wanakulazimisha namna hiyo, kwa lile ambalo huna ilmu nalo usiwatii, lakini suhubiana nao katika dunia kwa wema, katika Uislamu. Hata mzazi kama sio Muislamu hutakiwi kumtukana, hutakiwi kumuondolea heshima. Mzazi amelindwa sana na Uislamu. Madhambi yako mengi, madhambi makubwa, lakini katika madhambi 7 yenye kuangamiza, yani yale madhambi ambayo anafuta amali za mtu kabisa, kwamba umehiji, umefanyaje, umefanyaje, kila hesabiki, mojawapo ikawekwa wa uququl walidaini, na kuwaudhi wazazi wawili. Hayo yanapatikana wapi? Madrasa. Kwa hiyo madarasa ni mkombozi wa wazazi. Yaani ukishikamana sana mtoto wako asome shule, lakini pia asome kumjua Mungu na mtume wake, na ajue taratibu na mafundisho ya mtume, na ajue mafundisho ya Qur'ani, basi wewe umeweka akiba ya kuona raha na furaha na maisha yako ya uzee na maisha yako ya baadaye, na tamu wamwandaa yule mtoto awe ni tamu ya maisha yako. Lakini vinginevyo unamwandaa adui. Ndio tukasema kule katika darasa ile, wazazi wa siku hizi wanadhamini watoto baada ya kuwalea watoto. Kudhamini watoto tukafafanua kwamba ni vile mzazi anamlipia tu mtoto kila kitu, anamlipia kila mtoto kila kitu anamlipia. Lakini tuangalie tu katika maisha yetu kila siku. Mzazi unatoka saa 12 asubuhi waenda kazini, mama warudi saa 4 usiku, baba na wewe watoka hiyo hiyo saa 12 asubuhi warudi saa 3, saa 2, saa 1 usiku, kwa ubize uliokuwa nao mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitatu, na una mtoto mdogo. Huyu mtoto huyu wamlea au wamfadhili? Mlezi wa huyu mtoto bila shaka ni house girl. Kwa hiyo atanyonya tabia za house girl. Huyu mtoto hakujui, moyo wake haukutambui, haukujui, kwa sababu hakuna mafungamano, alaka baina ya mtoto na mzazi wake. Sisemi kwamba watu wasifanye kazi, siko huko, isipokuwa ni watu pamoja na kazi za kufanya, uwe na mahusiano ya karibu na mtoto, kujua tabia zake na ajue yale ambayo ni mazuri kutoka kwako. Baadaye sasa umekuwa mtu mzima, huyu hana mapenzi na wewe, kwa sababu moyo wake haukufahamu. Mapenzi yanaunganishwa na nyoyo.
Kwa hiyo hakuna connection baina wewe na yeye, kwa sababu hamjawahi kukutana na mwanao. Mnakaa nyumba moja, ni mwanao kweli, lakini hamkutani. Zaidi ya miaka 10 hujawahi kuonana na watoto kwa karibu. Mtihani mkubwa. Ndio tukasema kwamba elimu ya madarasa kusema kweli ndiyo mkombozi, haswa katika kipindi hiki ambacho ulimwengu unakwenda kasi katika kujali kupata badala ya kunufaika. Watu zaidi wanajali kupata kuliko kunufaika. Muumini huwa anajali kunufaika kuliko kupata. Ndugu zangu, unaweza ukapata watoto 100, ukazaa watoto 100, watoto 10, watoto 20, lakini wote hao uliowazaa wakawa ni wavuta unga, kwa sababu hawajapata malezi mazuri labda ya kimadrasa ya kutosha. Je, we umepata? We utakuwa umepata lakini hujanufaika. Ndio falsafa ya kupata na nini? Kunufaika. Sasa ili unufaike na ulichokuwa nacho ni kushikamana na Mungu na Mtume. Malezi yako uangalie Mtume anasemaje na Mwenyezi Mungu anasemaje. Tukasema madarasa, mada tukaita kwamba elimu ya umuhimu wa elimu ya madarasa katika malezi ya watoto na jamii kwa ujumla. Nukta ya tatu katika umuhimu wa madarasa